Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Eti Elizabeth Michael Lulu wanasema kwenye maisha kuna nini?
Wanasema kwenye maisha jambo lolote ni 10% linavyokuja na 90% ya unavyolipokea. Kwa hiyo likija kwa makazo 10%, mimi 90 nalipa positive, kwa hiyo lina fade.
Na vipi tuhuma za kupigwa na mtu wako wa karibu, yani mpenzi wako na mchumba wako ambaye tayari ashakuvisha pete Majizo? Tulisikia tetesi kwamba aliweza kukupiga, ili unaliongeleaje?
Sikia, mimi nimeichukulia tu kama distraction. Kwa sasa hivi nimefocus sana kwenye Save My Valentine, so I won't even talk about it. I don't want to distract myself. Nimefocus katika Save My Valentine. Acha yoyote aamini katika lolote. Huu ni taasisi ambayo nataka kuchangia. Nasema labda si taasisi yetu, tumeguswa na nani yako, tunataka kuchangia.
Ndio kile tunasema gold. Ile gold ndio tunasema gold sasa.
Distraction.
Ngoja tupunguze kwanza.
Moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya tuamini Elizabeth Michael Lulu bado ni mchanga katika vitu ambavyo anaendelea kuvifanya. Tumefuatilia tofauti tofauti interview zake ambazo amekuwa akifanya na amekuwa akiulizwa maswali ya muhimu na kuyajibu kirahisi sana. Kama swali la yeye na mpenzi wake ni moja ya swali ambalo ni la muhimu sana na alipaswa kulijibu kwa uzito kwa sababu watu wengi wanamtizama na vitu kama hivyo vinaendelea. Sasa unapojibu kirahisi kama hivi inakuwa sio poa. Mimi nimejaribu kufanya review baadhi ya interview ambazo ashawahi kufanya na hii hapa nimekuletea moja kati ya interview amefanya. So fanya ku drop comment yako hapo chini and then utakuwa umetisha kinoma noma.